Yaani kwanza nilikuwa nasikia raha tofauti na wanaume wengine. Nilikuwa nasikia raha sana tofauti na wanaume wengine, umenielewa? Yaani sio kawaida. Kwa hiyo ilipelekea kuzidi kumpenda, lakini sikujua kwamba yeye anafanya nini. Lakini nilikuwa najiuliza, hivi kuna binadamu wa design kama hii kweli? Mbona binadamu huyu simuelewi? Basi lakini kumbe sikujua. Kuna siku nilikuja nikamfumania, kumbe alikuwa anapaka dawa za kienyeji zile. Kuna dawa fulani hivi zinachanganywa na asali, zile zinazidishaga sana ladha ya mapenzi. Yaani kwa tamu sana. Kumbe anazitumia zile. Mimi sijui, najua tu automatic ameumbwa hivyo. Umenielewa? Basi lakini sikujaji sana, nikawa namuuliza, mbona umeumbwa tofauti sana? Na nilikuwa nakudharau. Nisamehe sana kwa mwanzo nilivyokuwa nakudharau na kukusumbua. Hapa kuna kitu niliwekewa kinanikaba kama kinitoe roho yangu. Nikifumba hivi macho na waona yeka anatangulia mbele na kundi la watu.
Okay, katika Hard Movement hii ni Foxe TV. Leo tupo na Love D tena kwa mara nyingine, lakini Love D hii ni story kabisa. Kila siku amepitia mambo mengi mengi mengi, ni story ambayo ni true story. Mkasa ambao ulimkuta mpaka akafika kwa Mwamposa. Kutoka huko alikotoka mpaka kwa Mwamposa, alifika kufanya kitu gani? Leo atatuambia hapo Love D.
Niambie.
Safi mzima.
Mimi niko poa, si wewe?
Love D, hebu tuambie hiyo moment ilikuwaje kuhusiana na huyo bwana ambao ulimpata mpaka akakufanyia vitu ambavyo ukakupelekea mpaka leo hii ukaenda kwa Mwamposa, na umesema baada ya kufika kwa Mwamposa mambo yakawa shwari.
Labda nianze kwanza kiini cha story ili watu wanielewe, kwa sababu nikisema nianzie kati huko ulikoanzia wewe ni kati sana. Ngoja mimi nianzie story ambavyo ilivyokuwa. Wazi kabisa mashabiki wanatambua kwamba Love D anafanya mziki, lakini nyuma ya mziki, nje na mziki pia kuna biashara ambayo naifanya mimi. Nauza shuka za mitumba. Sasa nilikuwa nauzia hapa natembeza. Siku moja nikakutana na mkaka akaniambia, hizi biashara zako ungezipeleka kusini, Lindi, Mtwara, Masasi kule, zingekuwa nzuri kinoma, maana watu wanapenda shuka za mtumba. Nikaona ni wazo zuri. Kweli mimi sikuvunga, huwa nikipata wazo nikalipenda huwa nalifanyia kazi kwa muda mfupi. Basi nikabidi nijiandae sasa kwa faster, kwa haraka zaidi. Nikajiandaa, nikaandaa mzigo mkubwa, nikaenda zangu kusini huko. Kusini kwenyewe sikuenda hata mbali, nilienda Lindi, nani Kilwa, mkoa wa Lindi, wilaya Kilwa. Nikafanya biashara, kweli biashara ilienda vizuri mashallah, nashukuru Mungu. Ndani ya siku mbili nilimaliza shuka 50. Kwa hiyo nikarudi Dar, nikakusanya shuka 60. Nikaenda kule nikauza ndani ya siku 3 nikamaliza. Nikaona ni pazuri, pakaanza kunipa ushawishi wa kutoka Dar es Salaam nihamie Kilwa kibiashara kwa muda mfupi. Baadaye kweli lile wazo lilikaa sawa katika akili yangu, nikaona ni kweli kama sehemu ambayo inaingiza maslahi kwa haraka hivi ni vizuri nikawa kule kule ili nikafanya biashara kwa kujiachia, kwa sababu Dar ni sehemu ya matumizi, kule nitakuwa nafanya kutafutia, alafu baadaye nitakuja kurudi Dar baada ya kutafuta. Kweli sikuvunga, mimi nikawa ndani ya mwezi, kwa sababu kodi yangu ilikuta imeshaisha, nikawa nimehamia zangu Kilwa. Baada ya kuhamia Kilwa pale nikaanza sasa kusurvive, naenda Lindi, Mtwara, Masasi, wapi, narudi pale Kilwa. Kilwa pale pale nauzia namaliza. Lakini hapo hapo kuna mkaka akapata taarifa, kuna mdada amehamia hapa Kilwa anaitwa Love D, ni msanii anaimba. Huyo mkaka pia ni msanii. Kwa hapo Kilwa Somanga hapo ni kama superstar. Yaani kwa pale Kilwa Somanga wanamuita Diamond. Ni mtu ambaye maarufu sana. Yaani na ukiwa na show yako unaanzisha, usipomwambia wewe upati watu. Yaani kama hali fulani hivi, kuna hali fulani ya katukuzwa sana. Basi akamwambia watu kwamba hapa kuna mdada yupo anaitwa Love D, ametoka zake Dar es Salaam amehamia hapa Kilwa, ni msanii anaimba, lakini vile vile ni mfanyabiashara anauza shuka. Kwa hiyo yule kaka akawa na shauku ya kuniona. Basi akaulizia nyumba nilokuwa nimepanga sio mbali na barabarani, nikamuona kafika. Mkaka mwenyewe ni mfupi sana. Kwa kweli mimi sina hobi ya wanaume wafupi, siwapendagi kwenye akili zangu, siwaelewagi tu kabisa yani. Basi mkaka ni mfupi, ananifika begani. Yaani nikisimama naye mimi ananifika begani. Basi akapiga hodi, akaniambia, akakuta kuna watu pale nje, mimi niko zangu ndani napanga panga shuka. Unajua ndio nimetoka tu Dar, nimetua pale Kilwa. Nasikia hapa kuna dada anaitwa Love D, ni msanii anaimba. Akaambiwa kuna mdada amehamia hapa, tunasikia sikia anaimba. Kwa sababu kwanza alivyofika pale Kuna mkaka fulani hivi nilimtafuta, tofauti na yeye, naye ni msanii. Nikamwambia hivi, vipi kwa upande wa huku hakuna radio? Mimi ni msanii nataka kutambulisha nyimbo zangu kwa upande wa huku kusini, umenielewa mpaka hapo? Basi akawa ameniunganisha na kuna radio iko Lindi inaitwa Mashujaa FM. Alivyoniunganisha na wale ma DJ nikaongea naye, nilivyowatumia nyimbo zangu wakazielewa kwa haraka zaidi. Alivyozielewa wakahitaji tufanye interview kwa njia ya simu. Ndipo watu waliponigundua kwa muda mfupi nimeingia pale kwamba nafanya mziki. Kwa hiyo tukafanya interview na Mashujaa FM kwa njia ya simu. Na mtangazaji mmoja hivi anaitwa Casto. Nikapigiwa simu, kwanza alinifanyia surprise. Nilivyomtumia nyimbo akuniambia kwamba tunafanya interview, ila alinifanyia surprise. Akaniambia Love D, kwenye mida ya saa 8 kaa sehemu kwenye network. Nataka tufanye interview kwa njia ya simu. Nyimbo zako ni nzuri sana, unaimba vizuri nini, tumependa. Mashabiki wamependa. Kwa hiyo wanahitaji wakusikie kwamba ni nani aliyeimba, kwa sababu napokea simu nyingi na message nyingi nikiulizwa hizo nyimbo Casto unazozipiga za nani? Za mdada mmoja anaitwa Love D, lakini hawakufahamu mashabiki. Basi sawa. Kweli ilipofika saa 8 tukafanya ile interview kwa njia ya simu. Akanipigia simu, upo live Mashujaa FM nini nini, ongea na mashabiki. Nikazungumza nao, mimi naitwa Love D. Nikasema mimi ni mtu wa huku Kilwa, mamangu ni mtu wa huku Kilwa, ila babangu mtu wa Tanga, umeelewa? Nikasema tu hivyo. Lakini hakukuwa na ukweli kwamba mimi ni labda ninahusika na kule. Niliamua tu kusema vile ili watu wa kule wanipokee, wanisupport, waonekane kumbe ni mtu wetu wa huku, wazidi kunisupport mimi kama Love D. Nilikuwa natengeneza ile technique ya muziki wangu kufikisha mbali zaidi. Mnielewa? Basi nikafanya nao interview, nikajitambulisha na nikataja namba zangu za simu kwa yoyote atakayehitaji kufanya kazi. Nikawaambia kwamba mtu yoyote anayehitaji kufanya kazi na mimi, kunipata kwangu sio shida. Nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia Love D TZ, na vile vile kwa yoyote ambaye atakayekuwa labda ametafuta nyimbo zangu mitandaoni platform zote hajaziona, basi anicheki. Nikawa nimetaja mawasiliano yangu ya simu pale, basi watu walinipigia simu wengi. Nilieleza kwamba mimi nimefikia Kilwa Somanga, umeelewa? Kwa hiyo watu walikuja wengi kuja kuniona, wanaulizia Love D, tumesikia kuna mdada hapa amehamia, ni mgeni, anaitwa Love D, anaimba. Na isitoshe tumesikia nyimbo zake ni nyimbo nzuri, anajitahidi mashallah. Kwa hiyo alihitaji kuniona watu wengi. Miongoni mwao na huyo kaka akaja. Akaniambia nimekusikia Mashujaa, lakini nimependa nije nikuone live kwa sababu unaimba vizuri, unajitahidi, uko vizuri. Mimi pia msanii, mimi ndio king wa hii Kilwa, mimi ndio superstar. Nikamwambia okay, sawa kweli nakusikia. Unaitwa nani? Akajitambulisha, mimi naitwa Mifani.
Anaitwa nani?
Mifani. Yaani hata ukiandika YouTube Mifani wa Mifano au wapi unampata. Basi mimi naitwa Mifani wa Mifano, ndo anavyojiita. Ni msanii wa hapa Kilwa, yaani ni kama Diamond kwa kule. Ukisikia Mifani Mifani, nyimbo zake zenyewe za kawaida tu, ila amevuma kwa sababu ana hela. Unajua ma DJ ukiwaonga hela, wao wanataka hela, sio mziki mzuri. Basi nikamwambia basi sawa, haina shida, nakusikia sana, nimefika taarifa first one, mtu wa kwanza kuambiwa hapa kuna msanii anaitwa Mifani wewe. Ila kuna wasanii wengi, ila first one niliambiwa wewe. Ndio hivyo, mimi ndo msanii mkubwa hapa. Basi okay, akaanza kuwa analeta mazoea yule mkaka. Mazoea anakuja kunisalimia kama msanii mwenzie. Mimi naendelea kufanya biashara zangu, kazi zangu. Biashara kweli ilikuwa nzuri sana, Mungu akabless. Mpaka ikafikia hatua nikaagiza watu nyumbani, nikatumia nauli wa wafanyakazi kama watatu, msichana wa kazi mmoja na wafanyakazi wa kiume wawili. Wakaja kule Kilwa. Wale wafanyakazi wawili wa kiume nikawapangia chumba, yule wa kike tukawa tunalala naye kwa sababu ni wa kike mwenzangu. Basi tukawa tunaendelea na zile biashara, nikafungua ofisi kubwa ya mashuka kule kule Kilwa. Nilivyoona msingi umekuwa mkubwa, nikatafuta ofisi kule, nikafungua shuka. Akawa anakaa yule msichana akipiga kazi nyumbani, baadaye anaenda kufungua. Mimi na wale wavulana tunatembeza kitaa. Yule mvulana akasema, mimi nimependa sana jinsi unavyojituma, nimependa sana jinsi kwanza unaimba vizuri, una confidence, unajiamini, unajua kujielezea, yani uko vizuri Love D. Nimependa sana nikiwa karibu na wewe, tutasaidiana kwa sababu huku wewe huna mwenyeji. Mimi nimependa niwe mwenyeji wako. Kwa haraka haraka kuwa naye nilijua wenyeji wa kawaida, kumbe wenyeji anaozungumzia yeye ni wenyeji wa kimapenzi. Niwe na mahusiano na yule mvulana, umenielewa? Basi mimi
Hebu kaa vizuri kidogo hapo tuendelee kufanya tupate picha.
nilivyoona anasema vile, alafu nikimwangalia sijamuelewa kwa muonekano wake. Nikamwambia, kwa hiyo nataka mazoea ya vipi? Akasema mimi kiufupi nimekuelewa. Mimi msanii, wewe msanii, najua tutaendana. Wewe mfanya biashara, mimi mfanya biashara. Nafanya biashara ya mabucha pale Somanga.
Bucha.
Bucha, ana bucha zake mbili sio tatu.
Anauza nyama.
Basi. Nikakaa nikaona kama tutasaidiana sijui, lakini hajanivutia kwa muonekano wake kwa sababu mimi sipendi mtu mfupi.
Mimi maisha yangu mtu mfupi hapana, mtu mrefu mwembamba ndo ugonjwa wangu mkubwa, kusema na ukweli wa Mungu. Ila mtu mfupi mimi atakula pesa zake hapo namwangalia, yani sina
Mtu mrefu kama director wangu hapa.
Ah, haki ya Mungu. Yaani mtu mfupi mimi hapana, sina hobi na mtu mfupi. Mimi mtu mrefu mwembamba. Na sio liwe lijitu refu afu lina mwili, silipendi. Yaani awe mwembamba kimodomodo. Nikiwa naye najua huyu popote pale hadi raha kwanza tu.
Haya bwana, hebu Love D tuambie, make story inakuwa ni ndefu sana.
Basi
Jaribu kidogo tueleze kisa na mkasa ambacho huyo bwana huyo msanii mwenzako mpaka ukawa naye kwenye mahusiano akakupa sijui mambo vitu gani hayo unavyosema mpaka ukaojielewe ukaenda mpaka kwa Mwamposa.
story ndefu. Basi ilikuwa ngumu sana mwanzo kwa sababu kumkubali kwa haraka ilikuwa ngumu. Nikamsumbua sumbua, nikampiga chenga, nikawa namuona anakuja pale kwangu, anapiga story mpaka saa 8. Analeta sometimes nyama kwa sababu mfanya biashara. Tunapika tunakula na ubwabwa. Tunanunua soda, tunapika tunakula. Hivyo yani. Kwa hiyo akawa ananiconvince kidogo dogo, mara kaleta ka 5,000, mara ka elfu ngapi, mara ka nyama. Akaenda ananiconvince convince na ingia ingia, ila nilikuwa simpendi kusema kweli, wala hata kidogo kwanza anivutii. Basi kaenda enda, yule mfanyakazi wangu wa kike akaniambia, dada, simkubalie tu shemeji anashinda hapa mpaka saa 8 ya usiku. Anakufuatilia, wewe unajua anakupenda shemeji, mkubalie. Ufupi fupi kitu gani? Kwani unambeba mgongoni zile? Kwa hiyo convince convince, basi siku ya siku nikaanza kuwa naye kimahusiano. Kawa naye kimahusiano, nikaanza kumpenda zaidi yake sasa. Na nilimpenda because nilikuwa sijui nyuma ya yeye kwamba anafanya nini, kwa sababu nilikuwa kweli nafanya mapenzi, ila sikuwahi kufanya mapenzi nikawa tofauti kama kwake. Yaani ilikuwa haijawahi kutokea. Sasa nikawa najiuliza, mbona tofauti kabisa kwa wanaume wengine?
Yaani utofauti gani ambao labda ukikutana naye kwenye mara ya kwanza ulipokutana naye kwenye mapenzi, utofauti wake ulikuwa vipi? Utuambie na utofauti wa wanaume wengine.
Yaani kwanza nilikuwa nasikia raha tofauti na wanaume wengine. Nilikuwa nasikia raha sana tofauti na wanaume wengine, umenielewa? Yaani sio kawaida. Kwa hiyo ilipelekea kuzidi kumpenda, lakini sikujua kwamba yeye anafanya nini. Lakini nilikuwa najiuliza, hivi kuna binadamu wa design kama hii kweli? Mbona binadamu huyu simuelewi? Basi lakini kumbe sikujua. Kuna siku nilikuja nikamfumania, kumbe alikuwa anapaka dawa za kienyeji zile. Kuna dawa fulani hivi zinachanganywa na asali, zile zinazidishaga sana ladha ya mapenzi. Yaani kwa tamu sana. Kumbe anazitumia zile. Mimi sijui, najua tu automatic ameumbwa hivyo. Umenielewa? Basi lakini sikujaji sana, nikawa namuuliza, mbona umeumbwa tofauti sana? Na nilikuwa nakudharau, nisamee sana kwa mwanzo nilivyokuwa nakudharau na kukusumbua. Basi nikawa hapo kama imeisha, nimeendelea na mambo yangu. Tupo katika mahusiano. Akaanza sasa, tushazoeana hapo, tumemaliza kama miezi 5 6. Love D, naomba nikopeshe 300,000, pana ng'ombe huko kwa Msukuma imetokea ya ghafla, afu mimi nishachinja bucha zote, hela sina. Kwa hiyo naomba hela 300,000 nijazie kidogo nikachukue ng'ombe wa bei rahisi. Mimi namwazima, anaenda wiki anairudisha. Akikaa kidogo wiki mbili, Love D, naomba niazime 200,000 hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nikiangalia nishampenda, nishakuwa naye kwa muda wa miezi 6, nimeshamzoea, alafu mapenzi yameshakuwa moto moto zaidi. Kwa hiyo nachukua 200,000 na mwazima. Anaenda anazungushia huko anarudisha. Hivyo hivyo ikaenda hivyo.
Na alikuwa anakurudishia kumbe.
Wallahi mwanzo alikuwa ananirudishia. Basi ikaenda enda hiyo mara ya mwisho sasa iliyosababisha majanga. Aliniazima kama 200,000 hivi. Alivyoniazima kama 200,000 kurudisha ikawa mtihani. Kesho, kesho kutwa hela inamaliza miezi miwili. Kesho, kesho kutwa. Alafu mimi ni mchumi sana kwenye hela, sipendi ujinga kwenye hela. Mimi bora unichezee mwili wangu kuliko pesa. Pesa ni ngumu kuitafuta sana. Basi nikaanza kuwa nachukia. Kwa nini ananifanyia vile? Nikamwambia mifano, naomba hela yangu. Takupa. Mara siku nyingine sikupi na lolote, hakuna la kufanya. Sia.
Na yeye lakini alikuwa anakupa hela, maana tunajua bana kwenye mahusiano mwanaume ndo anatoa hela. Lakini wewe ndio ulikuwa unampa hela.
Mimi nilikuwa na mwazima sio nampa. Yeye hela za kunipa alikuwa anipi, ila hela ndogo ndogo tu za matumizi 5,000, 6,000, elfu ngapi hizo anakuletea. Ila huwezi kusema eti hela umepewa hela ya kueleweka. Hamna. Na alivyoniona nimeingia kwenye penzi lake nimedidimia, yani nimekufa nimeoza. Penzi lake muda wote nalihitaji ndo alivurugwa. Akawa sangine hata hela yenyewe haieleweki, anajua tu nimeshavurugwa. Basi kwa hiyo 200,000 ya mara mwisho ndio ileta matatizo. Nipe nipe na wewe, nipe nipe na wewe. Nikaona usinitanie mimi. Nikatoka huu mimi mpaka kwa mganga. Nikaenda kupiga mfaraka ili tufarakane, yani tuachane mimi na yeye. Najua tutakapofarakana atarudisha ile hela, imani yangu sasa. Kwa hiyo mimi nikampigia.
Yaani hebu hilo wazo la kufikiria kwamba huyu hili labda anirudishie hela niende kwa mganga lilikuwaje labda? Hebu tuambie.
Yaani liko hivi.
Nilifikiria wazo hilo kwa sababu 200,000 ilikuwa imechukua miezi mitatu, arudishe, anachukulia mimi sinampenda. Sasa mimi nikawa namwambiaje, hiyo hela yangu nirudishie afu tuachane, kwa sababu niko tayari kuachana na wewe kwa sababu ya hiyo hela. Umenielewa mpaka hapo? Hela inauma. 200,000 nzima wewe umewahi kunipa hata 50,000 hajawahi kunipa, zaidi ya hizo za matumizi 6,000 akakuletea kila siku ya kula. Huwezi kulinganisha, hajawahi kukupa hivi hela ya pamoja. Afu umpe 200,000 ya pamoja akatumie tu, mwanaume kazaliwa huko mimi namjua. Basi nikasema sasa hapa niende kwa mganga. Nishawahi kufanya hivyo, ndio maana nilirudia. Nishawahi kuna safari moja nikafanya hivyo hivyo kwamba mtu nikapiga mfaraka ili tufarakane, arudishe alichokichukua changu. Kwa sababu tulipeana kwa mapenzi, najua kabisa akitaka kuniacha, kwa sababu mtakapopiga mfaraka ule mnachukiana wote. Yaani mimi nakuchukia wewe na wewe unanichukia mimi.
Na utarudisha vitu vyake.
Utarudisha hela, sasa utaniachaje bila hela yangu? Wakati ile hela tumepeana kwa mapenzi, lazima itarudi. Niliwahi kufanya mara moja, kwa hiyo huo mchezo nilirudia kwa mara ya pili. Nikampigia simu huyo ustazi, uko wapi? Akaniambia mimi niko ofisini. Nikamwambia mimi nakuja hapo, kuna tatizo ninalo. Tatizo gani? Nakuja hapo tansikia. Nikaenda nikamwambia mimi bwana, kuna mwanaume hivi na hivi tunapendana. Sasa anachukulia yale mapenzi kutaka kunidhulumu ile hela yangu. Nataka upige mfaraka nimchukie anichukie arudishe ile hela. Ah, basi sawa, hiyo kazi imeisha hiyo. Mimi nigie tu 15,000. Nikasema okay, sio mbaya. Nikaingia mfukoni nikampa 15,000. Acha majina matatu ya yule mwanaume na majina yako ya kamili wewe hapo. Nikaacha na majina yangu. Akaniambia nenda nafanyia kazi, kwa sababu ni mtu ambaye ni ustazi ambaye namkubali kubali kidogo. Anajitahidi dawa zake. Nikamwambia ustazi na ngoja majibu kibutuke huko. Kwa hiyo mimi nikachukua shuka nikaondoka Kilwa. Hapo unajua, kumbuka ndio nipo Kilwa tayari nimeshamia Kilwa. Umeelewa mpaka hapo? Kilwa mimi nimekaa mwaka mzima kule. Natafuta hela. Basi nilipotoka hapo nikapanda gari nikaondoka Kilwa. Akaniambia ilikuwa ni Ijumaa. Akaniambia vumilia hii kazi tutaifanya Jumanne. Jumanne ni siku ya zohari sana. Jumanne ni siku ambayo wanafanya watu mambo mabaya mabaya. Yaani Jumanne sio siku nzuri kwa kufanya jambo zuri. Wanapenda sana kuitumia kwa makafara, manini manini, mambo mabaya mabaya. Siku ya Jumanne sio siku nzuri. Basi akanipigia simu, "Di, vumilia mpaka Jumanne. Ndio itaenda vizuri hii issue. Ndio siku nzuri tutaifanya hiyo faraka yako."
Na hiyo siku ilikuwa ni Jumaa ngapi?
Ijumaa sana una mbali. Nikamwambia okay basi nitavumilia. Kweli Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumanne akanipigia simu, ile kazi nimeshaimaliza, nimeshaifanya. Tungoje majibu. Sasa nataka kuachana naye arudishe ile hela. Basi okay. Kweli Jumanne si ndo kafanya, akanipigia simu. Jumatano, Alhamisi mzee. Nikaona akanipigia simu. Wewe mshenzi uko wapi? Njoo chukua lako tuachane, sikutaki. Nimekuchukia mshenzi wa tabia wewe. Naijua yani lile faraka, mtu akikupigia faraka lenyewe alichukuagi time, hata mke na mume faraka faraka wanaachana na talaka juu. Basi nikasema hiki ndio ninachokitaka mimi. Lakini nishakuta nimemzoea na waza sasa hapa ninaenda kupewa hela yangu na penzi nalo.
Wewe si na wewe inabidi umchukie hiyo farakano ilivyokuwa.
Farakana yani ni kuchukiana wote sasa. Baada sasa ya kuwa mimi nimeenda kule sasa nikapewa hela yangu nikahesabiwa cha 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 nyekundu ile mzee. Nasema hela inarudi kama masiara. Nikapewa pesa yangu. Basi mimi kweli kwenye mimi si ndio nilichofanya hicho kitu. Wewe unakuwa unajua unaweza ukajicontrol kwa sababu si unatambua ulichokifanya. Lakini mimi nakumbuka nilishamzoea, lakini mkaka wa watu shida ilikuwa ni hii pesa tu. Sasa hii pesa imerudi. Si itawezekana kuendelea naye. Basi nipa hela yangu nikawa nampigia simu. Wewe mshenzi, sishakupa hela yako. Usinipigie simu, nimesema sikutaki. Akaanza kuwa analeta zile kashfa. Kwanza huko hivi ananinyali. Kwa hiyo nikajua zile pale ni nguvu za dawa tu, sio akili yake. Nikasema ngoja nimwache nguvu za dawa zile ziishe, alafu nitamcheki tena. Basi nikawa nakaa, lakini sina la, kwa sababu nilishazoea penzi lake. Basi hivyo hivyo mpaka yule msichana.
Wewe hivi kipindi kile ulivyogundua kabisa ametumia dawa, labda anapaka dawa sijui kwenye sehemu zake za siri, ina maana si ndio hivyo? Ulivyogundua hiyo kwamba anapaka dawa, ulichukua hatua gani? Ulimwambiaje?
Kwanza nilikuja nikagundua kuna dawa ya asali anaipaka, ndio maana inakuwa inazidi utamu. Ipo dawa ya kienyeji ya asali, mtu anaipaka kwenye mkongo kuna nini pale, afu mtu unakuwa unazidi kusikia raha zaidi, sio raha ya kawaida. Inapita kiasi. Yaani unaweza kama ni mwanaume, hata sijui kama ni mwanaume umempakia, anaweza akakuonga hata nyumba. Afu atakuwa na wivu, inawezekana hata akajiua ukimsaliti. Kwa sababu si anakuwa ajui, ila ukigundua unadharau. Basi siku ile nilimgundua anapaka ile dawa. Sema sio dawa hii, sio dawa. Nikafanya test nikamwambia hiyo sio dawa. Na mimi nazijua hizi dawa. Sizipendi tu kuzitumia, ila nazielewa. Na mimi mwenyewe mtundu kama wewe. Yaani wewe mtundu na mimi ni mtundu. Kuwatega tega wanaume kusema nipakae hizi naweza, ila sihitaji. Hebu kainawe afu tuje tufanye hivi hivi. Kanawe hizi kama sio dawa.
Kweli alivyoenda akanawa kuja kufanya kawaida tu, nikasema wewe kumbe unatumia tekniki za kumteka mwanamke. Ndio maana watu tunakukopesha 300,000. Mimi ni mgumu kumpa mwanaume, nikukopeshe tu mkopo tu wa 300,000 nilikuwa namkopesha eti anaenda anafanyia mambo yake anarudishia. Ni mgumu.
Haya, tuendelee.
Basi baada ya kupewa ile hela, basi nimeshapewa ile hela, lakini nikawa nimemzoea kwa huku Kilwa nianze mwanaume mwingine. Basi ngoja nitulie tuendelee kufanya maisha. Kumbe yeye sasa ameumia na kile kitendo cha mimi kufanyaje ile hela kurudishiwa, kaumia. Basi kwanza kipindi ninatembea naye nikawa utawaweza au familia yao wana ushirikina, huyo kaka mwenyewe ni nyoka. Hapa mtu akija kuweka show kama hajamwambia yeye apati watu. Ni kweli hilo kitu na mimi nimekithibitisha. Kwa sababu si nimekaa kule nimekithibitisha hicho kitu kwa macho yangu. Yaani kama mtu atafanya show pale bila kumwambia yeye taarifa, ina maana ana hati ya kutokupata watu. Hata akaenda mtu msanii mkubwa anayejulikana.
We.
Kama ajui yule, yani yule taarifa yote ndo ya kwanza. Tena hata ninavyoongea hivi, tena nilikuja nikamhadisia mkaka mmoja wa hiyo redio ya Mashujaa, akasema ndio maana nashangaga kila sisi tukiandaa show wanatoka Lindi wanaenda kuandaa show, lazima huyo kaka ndo awe kinara. Mifani Entertainment wanakutangazia show, lazima litajwe jina Mifani Entertainment, ndo unajaza watu hatari. Lakini nenda pale tu kakusanya kusanya, unaandaa show, kumbi ziko nyingi tu pale, na watu wa pale sio washamba, wanaingia msanii yoyote, hawachagui msanii pale. Kaanzishe tu show, yeye ajui taarifa, uone watu wanaenda. Mifani, kuna taarifa hapa kwetu, kuna show msanii fulani fulani. Mimi sina hiyo taarifa, mkienda shauri yenu. Yaani watu wanamsikiliza sijui kwa nini hawaendi watu kwenye show. Mifani hayupo, Mifani hayupo. Basi mimi nilivyopewa ile hela, kumbe kwenye nafsi yake hajapenda. Watu wakawa wanasema wale ni wachawi, sijui nini zile. Oh, watakukomesha wale, achana nao wewe, kuwafuatilia na maneno, achana nao. Basi mimi sikulifuatilia hilo. Basi kitendo cha kupeana hela kama wiki tu mimi nikaanza kuumwa. Hapa kuna kitu niliwekewa kinanikaba kama kinitoe roho yangu. Nikifumba hivi macho na waona yeye anatangulia mbele na kundi la watu. Yaani sometimes hata mchana unaweza kuwa kama umelala lakini unaona kundi la watu inakuja. Yeye kimbele mbele, yaani yeye yuko mbele anaongoza lile jahazi.
Huyo amefanya.
Mifani yuko mbele na ufupi wake anaongoza lile jahazi, wanakuja huku lundo. Nimehangaika baba, nimetupa hela mwa waganga. Tupa hela kwa waganga, msingi wangu wa shuka walifikia kwa ajili watu, mpaka watu wakaondoka. Nikabaki mwenyewe, bado haijanitosha. Nikauza vitu vyote vya ndani Fox. Nadhani wewe mwenyewe ulikuja ukanikuta kuna mabadiliko kule. Si ulikuja? Basi uza vitu vyote vya ndani. Nashughulikia hali yangu.
Hebu ngoja kwanza niwaelekeze kidogo hapa. Ulivyogusia kwenye swala la kuja kwako. Kuna siku nilienda kufanya interview kwa Love D, na nilikuwa ni nyumbani kwake. Na mara ya kwanza kabisa wakati nafanya naye interview, mazingira kwake yalikuwa ni mazuri. Si ndio hivyo? Lakini mara ya pili nakuja tukakaa kama mwaka hivi. Nakuja kufanya naye tena interview, mazingira yakawa yamebadilika. Sikumuuliza kwa sababu najua mambo ya maisha na ni mtu ambaye ni mtafutaji. Mazingira kama yamebadilika. Na hapa leo ndo ananigusia kabisa kwamba yale mazingira niliyokuta ni tofauti, kisa ndo kilikuwa hiki. Hebu tuambie.
Basi ikabidi nimeuza vitu vyote vya ndani na nikasema ili niwe salama huku Kilwa nitoke. Kwa Kilwa nitoka na begi langu la nguo tu na nimebakiza kama lakizi 3 tu.
Tatu.
Umenielewa mpaka hapo Fox? Hapo bado napambana mwa waganga na bado still sipo sawa. Natibiwa siku mbili siku mbili hivi. Hapa kitu kinanikaba, sometimes kula siwezi. Ndoto za ajabu ajabu. Mapigo ya moyo yanakimbia kama mwizi, nahisi kama kukimbia kama chizi ndani ya pakaliki. Wewe Fox wewe. Basi lakini namuona yeye, hata nikikaa hivi namuona yeye, yeye yuko mbele na kundi la watu liko nyuma. Wengine siwajui, ila yeye ndo ninayemjua.
Haya. Waganga ulivyokuwa unapita kwa waganga na hayo umesema ni kidonda kilikaa hapo shingoni.
Sio kidonda, kama kitu kinachukua roho hivi kinadokoa ufe.
Aha. Waganga walikuwa wanakwambiaje kwa mara ya kwanza unaenda kwa waganga?
Wananiambia wewe kuna mtu umepishana naye Kiswahili mmenyang'anyana, kuna kitu mlipeana afu mmenyang'anyana sio kwa amani. Hasa kile kitu kimemuumiza sana. Anaona kama wewe unalingia pesa zako. Kwa hiyo anataka kukomesha, lengo lake akuue. Yaani kila ramli inasema anataka akuue mwenzio. Ila kazana Mungu atasaidia. Ila mwenzio anataka akuue. Unielewa mpaka hapo? Basi mimi tena naendelea kupambana na waganga. Hela zinaisha. Nimeuza vitu vyote, msingi sina umeisha. Msingi kutoka kwenye milioni 2 Fox. Matumizi haya kwanza biashara ikafunga ikawa haitoki. Alianzia kufunga kwenye biashara. Huuzi ufanyi nini? Hata mteja wa kukulizia tu ofisi tukaifunga. Nikaanza kutembeza sasa. Kutembeza kwenyewe sasa uza uza na wewe. Unauza sangine unarudi unauza na 50,000 au 40. Kutwa nzima umetembea.
Na kati zamani unauza hadi 150,000 mpaka 200,000. Yaani kuna mabadiliko makubwa. Basi pesa zinaendelea kutumika kwa waganga, hapa laki, hapa 200,000, si zinaisha hivyo. Kutoka kumaliza ile msingi na kuuza vitu vya ndani, kubakiza 300,000 ndo narudi da hapa. Stili bado sipo sawa na maisha magumu, siri ni ya kwangu kwenye nafsi yangu, sijazungumza na mtu. Basi nilipofika katika ile 300,000 sasa, nikasema hapa ngoja nipange chumba. Nikapanga chumba tu kile kilikuwa ni 40,000. Nikapanga chumba miezi mitatu laki si pale Tandika 40,000.
Maeneo gani pale? Ilikuwa ni Tandika?
Nikalipa miezi mitatu 120,000, jumlisha dalali nikamuomba 30,000, nikamwambia mpunguzie hiyo 10, nikampa 30, kwa 150,000. Kwa 150,000 ile ndio nikategemea nianze tena kuchukua shuka kiasi natembeza. Lakini bado siri sipo sawa, hali yangu sio nzuri. Basi nimeshauza vitu vile, afu nimefika pale nilikuwa nalala chini sasa nikwambie.
Ukawa na hali gani sasa ambayo bado ukawa unaendelea nao sasa kuumwa
Bado naumwa, yani ile hali haipungui, mapigo ya moyo yanaenda mbio kama mwizi. Uoga naogopa, natamani hata usiku kukimbia. Afu hapa kuna kitu kinanikaba. Na nikifumba macho tu hivi naona kundi la watu linakuja. Kwa hiyo silali.
usiku ikifika?
Lakini yeye ndo yuko mbele. Yeye yuko mbele na kila ramli zinamuonyesha yeye, asema huyu mpaka akuue, na wako wengi na wewe unawaona wanakufuata.
Wewe au kipindi upo kule Kilwa, ukumuomba labda msamaha, ukampigia simu labda ukamwambia bwana, mbona kuna kitu fulani kitu fulani?
Kwa hiyo nilivyoona ile hali inazidi, ilibidi nimtafute kwenye simu. Nikamwambia hivi, naona kabisa unanifanyia uadui mkubwa, mimi nimeshapoteza pesa nyingi na uchumi wangu umeshaanguka. Kama nimekukosea kukuomba riziki yangu, maana ile ni riziki yangu, wema wangu umegeuka ubaya kwako. Kama nimekukosea kukuomba ile hela, naomba unisamee, turudiane. Kwa hiyo nikawa naomba turudiane ili nipone kwenye ile hali. Akagoma kurudiana. Still lakini nimesharudi da, lakini nimeshapambana, naanza kama kurudisha mpira kwa kipa. Umeshanielewa mpaka hapo? Nimechoka. Basi nikaona sasa hapa kuna mama mule akanishauri, Di, unaonaje uende kanisani? Kwa sababu mimi ni Muislamu ujue.
Haya, baada ya kufika Dar es Salaam hapo, ilifikia ni kipindi cha muda gani? Mihangaiko yako 100,000 ile na nusu ambayo imebaki ndio ukawa unazungusha. Mashuka. Mtaji ukakua ukafikia ukawa unalala chini.
Mimi nilifika hapa Dar es Salaam nikaanza kulala chini. Umenielewa Fox? Nikaanza kulala chini, nimepanga chumba cha 40,000 cha umeme. Nimelipa miezi mitatu, nalala chini, ile 150,000 ndo nazungusha. Natembeza hivyo hivyo, najitahidi tahidi, lakini bado stili sipo sawa. Ndo katika hiyo hiyo bado nipo chini. Nimefika tu Dar, sina hata miezi miwili, hata mwezi sina, na kama wiki mbili. Mama mmoja baada ya kumhadisia nikiwa nalia kabisa. Yaani hapa sasa sielewi, huu msingi wenyewe sidhani kama tabakia na zero na sijui nitakula nini. Kila kitu kimefunga hadi biashara ni ngumu. Akaniambia hivi, mimi na swali kwa Mwamposa. Arise and shine wapi huko? Kawe. Kwa nini tusiende? Love D. Kwa haraka nilikuwa mgumu, nilikazana dua na waganga kwa sababu mimi ni Muislamu. Nikamwambia mimi siwezi, Ukristo siuamini. Watu wanapona. Akaniconvince kwa maneno na shuhuda zake za mwenyewe alizotendewa na Mungu akanielezea. Nikaona da kama ananiconvince vile. Siku hiyo akaniambia fungulia redio usikilize nini zile shuhuda. Nikafungulia kweli hiyo siku nikasikiliza shuhuda zikanijenga kiimani. Design fulani nikahisi kama kuna kitu Mungu atajenga, atanisaidia. Nikasema haya sawa. Nikaanza kumsikiliza nikiwa nyumbani. Ana kipindi kile cha Operation Komboa Familia kinaanza saa 3 mpaka saa 4 Mwamposa. Nikaanza kukifuatilia kile. Akisema nyenyua maji na mafuta niyaombee, mafuta yoyote na maji yoyote ya nyumbani kwako na nyenyua. Haya tunaanza maombi, Baba katika jina la Yesu tusimame wote, na mimi nafanya vitendo nyumbani kwangu huko. Kweli. Kwa hiyo nilipofanya siku ya kwanza na pili nikaona nalala. Nikasema mbona kama hichi kitu kinaanza kuwa
Ina maana ulikuwa upate usingizi kabisa.
kabisa kabisa Fox. Ukilala tu hivi ukifumba unaona wanakuja. Wanakuja wengine na vitu vya kutisha. Lazima unaamka unaamanika, you know. Kwa hiyo nikawa siwezi kulala. Basi kwa hiyo nilivyofanya ile Baba katika jina la Yesu siku ya kwanza, Baba katika jina la Yesu siku ya pili, nyenyua maji tuyaombee, mwaga ndani mwako. Unanyenyua na mafuta na mwaga mwaga ndani mle, mwaga, tangaza mikono ya giza imekatwa, nyumba yangu imegombolewa na nini, zile Mwamposa anavyoelekeza. Basi mimi nikawa zile mambo nazifanya cha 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 cha, na mwaga mle ndani. Kumwaga basi siku ya kwanza nilivyomwaga nililala, lakini nilikuwa nastuka stuka. Siku ya pili hata kustuka stuka tu. Yaani nikaona kimya. Nilala mpaka saa 4. Nikaenda kwa yule mama yule nikamwambia, hizi mambo kama kweli. Akasema kwa nini? Leo nimelala hapa saa hizi unaniona hivi ndo naamka saa hizi. Sio kwambia kweli watu wanaponywa.
Watu wanamsikiliza, wengine wanamwangalia tu kwenye TV hivi, unaendelekeza nyenyua maji, nyenyua mafuta na watu wanapona. Nikasema mimi nitamwendea kule kule sasa. Kama pesa alizotupa ni nyingi mwaganga na sijaiona hii hali. Saizi kunyenyua maji na mafuta na kumwaga mwaga ndani na maombi naona nimebadilika hivi. Ngoja. Basi ndo nikamwendea kule kule Mwamposa sasa. Kwenda kule kwanza watu wanasema ukikanyaga tu lile eneo, yani pana baraka sana, mambo yako ya ajabu ajabu unaweza kuona yanatoweka pale pale. Na mimi nikashika ile imani nikaondoka. Baba, katika jina la Yesu, siku nimeenda kuna kula keki, nikala keki, maji ya mafuta ya Mwamposa pakaa, fanyaje, yakanyenyuliwa, yakaombewa nini, nikapanda, nikarudi. Nikaanza kuona biashara inafunguka sasa.
Okay, sawa Love D. Kuna watu wakifika pale kwa Mwamposa au wakifika maeneo kanisani kwenye maombezi wanaanguka kama walirushiwa majini, wanaanguka, wanafanyaje? Wewe ile situation gani ambayo ilitokea labda?
Mimi sikuanguka popote, ila nilivyofika pale mkono huu niliona kama nimebeba, yani hizi mikono zangu zote miwili hizi. Nilivyofika, alivyoanza maombezi Mwamposa na maombi yake yale yakianza, kila kitu cha giza sijui toka, achia migongo yao, achia vichwa, achia kila uchawi uliokuwa wa kumezeshwa, toka katika jina la Yesu, toka, toka. Sasa mimi sasa kwenye ile situation hii mikono hii hapa hii ilikuwa kama nimebeba vyuma, yani mizito hadi nataka kulia kabisa. Yani kama humu kuna vyuma sasa. Mbona anavyozidi kuomba humu vyuma vinazidi? Yani kama mikono ikawa mizito kama nimenyenyua vyuma afu naumia sasa. Na jinsi ya kuitua ile vyuma siwezi. Umenielewa mpaka hapo? Mpaka jirani loka nikamwambia, mimi naumia sana. Akaniambia unaumia wapi? Mikononi humu naumia sana. Humu mikononi. Akaniambia kaa utulie ndo Mungu anakufungua hivyo. Basi tena mimi nimekaa hivyo hivyo. Kila mtu akimaliza sasa maombezi ana kauli yake ya kusema, anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya. Uliyekuwa kilema nyenyua magongo yako, anza kutembea sasa hivi. Usijiulize kwamba nitatembeaje. Nyenyuka, anza kutembea. Usijiulize kwamba nimeponaje, kiliingiaje hicho kitu. Nyenyuka, anza kutembea sasa. Mimi tena nikasema nami nianze kufanya kitu gani nicho. Kwanza baadaye akasema weka mkono sehemu ambayo inauma, naanza tena kuombea. Hiyo kwa mara nyingine. Mkono mmoja nyoosha juu, unanyoosha hivi. Mwingine mimi nikaweka hapa. Akaomba, akaomba, hapa kuna kitu kwa kinakabakaba hapa. Akaomba kuachia. Nikachukua na yale maji ya upako nikanywa. Nikakaa pale naendelea kungoja maombi sasa. Tukamaliza pale ibada, mimi nikarudi nyumbani. Nikaona naanza kulala. Kuna watu nilikuwa nawadai madeni yangu, nikaona simu zinaanza wananitumia pesa. Nikasema kwa sababu ana ile siku nyingine, nyenyua simu naziombea. Kunyenyua simu vile, naamuru sasa hivi aliyeshikilia pesa ya mtu huyu kuanzia sasa hatokaa mpaka atakapolipa. Nikasema baba huyu anavoombea kama ananiombea mimi, yani anajuaje mimi na watu wananisumbua hela zangu afu uchumi wangu umeshuka. Basi nikanyenyua simu yangu. Basi siku hiyo nikaanza kupokea simu sasa za hela, natumiwa tumiwa. Basi biashara nikaanza kuwa nikitembea nauza namaliza vizuri. Nikasema huyu nani Mwamposa huyu kama kweli, ila kweli nimeamini, mbona nalala. Kwa hiyo nikazidi baadaye sasa nikapata pesa. Kupata pesa, yani siku ile leo nakuja nimenunua kitanda kile na godoro. Ndio nimepata pesa sasa. Kuna pesa nilikuwa naifukuzia alafu nilikuwa namdai mtu muda mrefu nikaipata. 300,000 na alikuwa ameishikilia tu naye. Ni ndugu yangu lakini ndugu kabisa naye alikuwa anasumbua kunilipa. Akanipigia simu akanitumia ile ile. Ikabidi mimi nikachukua ndo kitanda na godoro, ndo unakuja unakuta mazingira yale. Lakini ungenikuta chini rafiki yangu.
Ungeniita kweli kwa kipindi kile kwamba upo chini, ungeniita kweli?
Ningekuita sasa ningefanyaje? Matatizo. Basi nikanunua kitanda na godoro nikakaa. Lakini still naendelea kupambana na ile biashara. Biashara sasa ikaanza kukua kwa kasi. Yaani imekuwa kwa kasi. Mpaka sasa hivi Fox, ninavyozungumza hivi sasa, niko vizuri, nimepona, namshukuru Mungu, maendeleo yangu mazuri, uchumi wangu umepanda kwa kasi. Sasa hizi nahitaji kufungua goli la shuka kubwa lenye msingo kuanzia milioni 3. Huwezi kuamini Fox, sasa hizi niko vizuri, maendeleo yangu mazuri, sina ninachosumbuka nacho, nalala usingizi hata paka saa 6, sioti ndoto mbaya. Maji ya upako, maji na mimi. Mwamposa kwangu, Mwamposa na mimi. Yaani sasa hizi sasa sijui nibadili na dini, lakini niliwaza tu. Ila sasa hivi Mwamposa, Mwamposa muda wote, maombi kila siku, operation komboa familia saa 3 na nikuta tayari. Baba, katika jina la Yesu.
Kwa hujafikiria uamuzi wa kubadilisha dini mpaka sasa hivi?
Baba, amna kubadili, ngoja kwanza. Ngoja kwanza neno la Mwamposa liniingieingie, labda atashawishika. Au nipate mwanaume Mkristo labda atanishawishi. Ila saizi bado kwanza.
Ila unakubali tu kabisa kwamba umepata uponyaji.
Nimepata uponyaji, nashukuru Mungu. Kuna siku tena alisema Mwamposa alisemaje? Kuna kitu kiwa bado kinasumbua anga hizi za huko. Mwamposa alitamka, yani akitamka neno yule ukilifuatilia linakuwa la kweli. Alisema kila walicho kinani kifanya kwenye giza kitakuwa wazi na utaona walichokifanya. Kweli siku hiyo nafungua begi langu la nguo hivi, katikati ya nguo nilikuta kuna kama ilizilizi afu kuna kama fundo limefungwa jeusi. Umo kulifungua lile fundo lilikuwa lina nywele, lilikuwa lina manyoya na lilikuwa linafunza mzima. Upo. Toka nilivyofungua vile nikamwagia maji ya mafuta, mafuta ya upako na maji, mpaka sasa hivi ile hali. Yaani niko vizuri, uchumi wangu uko vizuri, kila sehemu natafutwa. Show zimefunguka, nafanya show, mziki wangu pia ulifunga, umefunguka, naitwa sehemu nyingi nafanya mziki, naitwa sehemu nyingi na rekodi nyimbo, nashutiwa video. Saizi nina kazi nyingi nimeziandaa ziko ndani. Soon nikianza kuziachia ni mwendo wa kuziachia kila siku. Kazi nyingi nimeandaa, tena ni kazi kali za kwenda mjini kusumbua. Saizi yani hadi raha, biashara oda zangu za gesti zimerudi. Wateja wangu wa gesti wote ambao walikuwa wananiagiza shuka za gesti nini zilifunga. Saizi paka nawachoka, nawaweka pending, naendelea na mziki. Yani namwambia tu ngoja nitakuja. Ngoja nitakuja, nimewaweka pending. Saizi muda wangu tu niliokuwa nao kwa siku haunitoshi. Naenda sehemu nyingi, naenda studio nyingi. Yaani namshukuru Mungu sana. Popote alipo Mwamposa, Mungu amlinde.
Bwana, watu wanaweza kaona kama ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini ni reality. Yaani kama ulikuwa labda ungeona kipindi ambacho yupo, kuna kipindi nilikuwa naenda na hicho kipindi ambacho nasema kabisa ni nimemkuta na kitanda tu. Na mara kwanza alikuwa na maisha mazuri tu vizuri, lakini mara pili nimeenda nikamkuta yupo kwenye hali hiyo kwenye mwaka mmoja.
Na kwa
Lakini nadhani ungemuona unaweza ukaona kabisa kama alikuwa na kuna kitu ambacho anapitia ambacho hataki kukisema mbele ya media, ila tu tulikuwa tunaongelea habari za sanaa, habari za mziki wake na habari zingine na maisha mengine aliyopitia, lakini kitu ambacho kimemkuta kwa wakati huo alikuwa hataki kuniambia, lakini leo hii kakifunguka na kafunguka hapa na situation nzima leo ambayo nilikuwa najiuliza, leo majibu na mwenyewe nimeyapata hapa. Ilikuwa ni situation mbaya. Unaweza ukasema Love D mbona kama sasa hivi kuna vitu kama anakuwa kama akili inatoka hivi, kitu kama hicho. Ulikuwa unasemaje?
nasema yani na kwa wale wote ambao wanakaa Kilwa Somanga wananifahamu vizuri. Nadhani kama interview wataangalia watu wa Kilwa wataona ni ukweli mtupu, kwa sababu huyo mwanaume nilikuwa naye na watu wote walituona tupo naye na walikuwa wananiambia huyu mwanaume mwezi. Kwao ni washirikina sana. Kwa hiyo nadhani wameniona na biashara nilifungua. Yaani najulikana Kilwa nzima, mimi wananijua watu. Kwa hiyo nadhani watakao angalia watasema tulikuwa tunasema huyu dada anatafuta kiki. Hii story iko vizuri kabisa. Hii story ni uhalisia wa maisha kabisa. Na shahidi ni wewe mwenyewe ulivyokuja mwanzo ulinikuta na maisha mazuri. Ukaja ukakuta maisha si hayaeleweki chumbani mwangu.
Haeleweki kabisa. Unajua nishindwa kukuuliza tu Love D.
Haki ya Mungu, siri ndo hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa nimekaa vizuri saizi naweza kujitambia popote, ndio maana nimejifanya kuwa na confidence ya kuelezea. Afu saizi nimeshasimama na Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa hata huyo mchawi wangu akiiona hii interview hawezi kunifanya kitu. Hawezi.
Badili dini.
Hiyo tena bado kwanza.
Hiyo ni imani zaidi.
Hiyo tutaangalia zaidi.
Bwana, siku kutuambia bwana hatima yake kwamba umebadili dini, utatuambia bwana. Tutakuja tufanye exclusive.
Fox anapenda mambo ya kubadili dini. Niwe Mkristo. Na kati mimi nimekuwa kwenye maadili ya dini jamani.
Haya bwana, huyu ni Love D na hii ni story ambayo ni hard movement. Ni vitu vingi sana dada yetu hapa amepitia. Na wewe ambao unatazama, huenda kuna vitu vingi ambavyo umepitia tofauti hata na hivi ambavyo Love D anavyoongea, na labda wewe hautamani kumwambia mtu wote. Unajua kitu ukikiweka huru, ukikiweka wazi, moyo wako ndio unafunguka na hata uponyaji unaweza ukaupata. Si ndio hivyo? Lakini vitu ukivifungia hivi, nahisi usingemwambia wewe jirani yako kwamba labda unasumbuliwa na kitu fulani, mpaka leo hii usingepata uponyaji.
Ningekazana waganga, afu hela zingeisha. Kwanza nahisi kama ningekufa, maana nilikuwa nahisi huo mwaka hautaisha kwangu. Mwaka jana si ndo mwaka jana tu mwezi wa ngapi ule, kuanzia mwezi wa 3 ndo nimeanza kuhangaika. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu mpaka kufikia mwezi wa 11 nikapata uponyaji na nimesimama vizuri mpaka sasa hivi. Ukinikuta huwezi kuamini. Nachezea hela tu saa hizi, sina shida mimi. Lakini nimepita kipindi kigumu. Wewe kutoka kuwa bosi unamiliki wafanyakazi watatu mpaka kulala chini masiala. Sio kitu kidogo. Nashukuru Mungu sana nimesimama hapa nilipo. Na mpaka sasa mimi kwa Mwamposa ni kila, na hata Jumapili watu wananiona kule kwa Mwamposa. Wengine, huyu sio Love D, huyu alipakwa dawa na mganga huyu.
Watu wanasema.
Naambia hapa tupo kanisani, mambo ya mganga tena ya nini? Na wazodoa. Watu wananishangaa kwa hiyo, huyu Love D huyu nimemuona YouTube. Kumbe naona kuja huku. Kumbe na wewe unakujaga kwa Mwamposa. Naambia sina kuja kwenye ibada.
Watu sasa ndo wanaamini sasa.
Kwa hiyo watu wengine wengi wanaoniona kwa Mwamposa wataamini wakiona hii interview. Mimi kwa Mwamposa ndo nimepona huko. Kwa hiyo napata uponyaji huko, kwa hiyo naenda, siwezi kuacha. Jumapili pia nitakuwa huko.
Haya bwana, huyu ni Love D na mimi ni Aled Josia wa Foxe TV. Nyuma ya kamera ni Regan Mwisho na editor wangu ni Omar Sahidi. Wote nawaambia bwana Omar pia naye kuna namna nyingine kama ni Msilamu. Omar ni Msilamu bwana, nenda msikitini. Regan Mwisho ni Mkristo bwana, nenda kanisani. Bwana, mambo mengine ni ya kidunia yanapita au vipi? Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa Foxe TV. Thanks, one love.